Leo ni Jumatatu tarehe 28 ya mwezi wa pili 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Jina langu mimi ni Billy Daima, ndiye kapteni ambaye tutakuwa wote kwenye kurasa za magazeti. Kikubwa ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kujiunga na kuwa pamoja na familia kubwa yenye kupata habari na matukio kwa uhakika zaidi. Na nisikupotezee wakati, nianze kulisoma gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele linaandika ndege ya zama bahari ya Hindi, abiria 12 na marubani wawili hawajulikani walipo na mabaki yake yaokotwa yakielea. Ni habari ambayo inahusisha ndege pamoja na watu 14 wakiwemo marubani wawili raia wa Tanzania ambayo ilidondoka baharini na kupotea bila kujulikana watu walipo. Lakini pia ipo habari inasema Putin anataka nini nchini Ukraine? Ni swali limeuliza. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Aishi miaka 8 ubongo wazi, aishi miaka 8 ubongo wazi. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini Mfalme Zumaridi atiwa mbaroni. Habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa wa 3. Ni Mfalme Zumaridi ambaye amekamatwa jana na jeshi la polisi huko mkoani Mwanza pamoja na watu ambao aliwaweka kizuizini, yani wafuasi wake. Utakumbuka huyu ni mfalme ambaye wa kike mwenye umri wa miaka 39, lakini ana wafuasi wake huko Mwanza. Nikiliacha gazeti hili la Mwananchi na alikamata gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele linaandika washtakiwa ugaidi wapewa dhamana. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mchungaji matatani tuhuma usafirishaji binadamu. Ni mchungaji yule ambaye anajiita Mfalme Zumaridi kule mkoani Mwanza, ambapo jana jeshi la polisi limemtia mtegoni na kumkamata. Ipo habari pia inasema Rais Samia ashuhudia utiaji saini mikataba 36 ya trilioni 17. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Ipo habari pia inasema Watanzania waelekezwa pa kukimbilia vita Ukraine. Watanzania waelekezwa pa kukimbilia vita ambayo inaendelea nchini Ukraine dhidi ya Urusi. Ipo habari pia inasema mpangaji atuhumiwa kuuza nyumba ya mmiliki milioni 140. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Zipo habari hapa, moja inapatikana ukurasa wa pili, inasema radi ilivyoua watu 7 na kujeruhi 14. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini 12 wahofiwa kufa ajali ndege ya Zanzibar. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4 ipo habari inasema Chadema kunusuru makada waliofungwa. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe linaandika Mdee na wenzake kung'oka bungeni, Lissu kuongoza baraza kuu kupitia rufaa zao, lakini Lema na Wenje wafungasha virago kurejea nchini. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Dr. Slaa ajadili kesi ya Mbowe, akerwa na wanaotumia kesi kujinufaisha kisiasa, achambua mazingira ya siasa. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Anayejiita Mungu aswekwa rumande ni Mfalme Zumaridi ambaye alikamatwa jana na jeshi la polisi huko mkoani Mwanza. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Raia Mwema. Mashirika yashitukia Ngorongoro, ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti hili la Raia Mwema na likamata gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika radi ya ua watu 7 na kujeruhi 14 ni katika vijiji viwili tofauti, na wengine wafariki shambani wakiendelea na kilimo, yumo baba na watoto wake. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Ziara ya Samia Dubai yaleta neema nchini, lakini pia habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa ule wa 4. Madiwani wanusa harufu ya ufisadi. Ni madiwani wa wapi hawa? Katika gazeti hili utaisoma habari hiyo. ZFDA yateketeza tani 27 za mchele. Mamlaka ya viwango kule nchini visiwani Zanzibar, ambapo imeteketeza jana tena mamlaka ile ya chakula na dawa kule visiwani Zanzibar imeteketeza tani ya mchele 27. Lakini Urusi, hatuhitaji uhusiano wa kidiplomasia na nchi za magharibi. Habari hiyo utaipata katika gazeti hili la Majira. Lakini mbaroni kwa tuhuma za kusafirisha binadamu, ukurasa wa 4 utapata habari hiyo. Nikiliacha gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika ziara ya Rais Samia Dubai, fursa kemkem. Ashuhudia utiaji saini wa mikataba 36 yenye thamani ya shilingi trilioni 17 ikihusisha sekta mbalimbali. Aagiza mamlaka mbalimbali zinazosimamia utekelezaji wake kuhakikisha unafanyika haraka na viwango. Lakini mwitikio wa wawekezaji kutoka nje kuja nchini wazidi kufunguka, na sasa mabilionea kutoka UAE kutua nchini. Ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri na undani zaidi. Ajali ya ndege Komoro yazigusa familia za mabodi na waziri Mazui. Katika gazeti hili utapata habari hiyo. Dr. Mndolwa azindua rasmi kadi ya kielektroniki Lindi. Habari hiyo nayo pia imeandikwa ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Dr. Mwinyi ataka viongozi wa dini kuwa sehemu ya maendeleo. Lakini Dr. Makama atoa siri shule ya uongozi Julius Nyerere. Ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru ukweli daima utapata habari hiyo na majibu ya habari nyingine zaidi. Hakikisha upitwi na nakala yako. Nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lenyewe linaandika Dkt. Mwinyi ahidi kuyapa kipaumbele, asema kauli mbiu inaendana na dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa huduma kwa wote. Ni serikali ya wataka wa Tanzania walioko Ukraine kukimbilia Polandi na Romania. Lakini maadhimisho ya maradhi adimu katika gazeti hili la Zanzibar Leo utapata habari hiyo. Tabia haimiza ujasiriamali sekta ya kilimo. Lakini Kikwete ataka watendaji ardhi kutoa huduma bora. Ni naibu waziri wa kilimo huyu Ridhiwani Kikwete ataka watendaji nchini wa ardhi kutoa huduma bora. Lakini Korea Kaskazini yarusha kombora la msafara marefu, juhudi zinaendelea kuwatafuta abiria ajali ya ndege Komoro. Katika gazeti hili la Zanzibar Leo utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nimalize kuzisoma kurasa za magazeti leo na gazeti la Habari Leo ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika Samia ataka matokeo mikataba ya trilioni 17 ni ya sekta tofauti inayosainiwa Dubai.
Upo wa kuboresha uzalishaji TSN. Lakini simanzi marubani wa Tanzania wakihofiwa kufa Komoro, ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Dkt Mwinyi akumbusha Watanzania amani na maadili. Watanzania Ukraine kupelekwa Polandi na Romania. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mfalme Zumaridi mbaroni tuhuma usafirishaji haramu watu 149. Ukurasa ule wa 8 utapata habari hiyo kwa uzuri. Radi ya ua vibarua 7 ng'ombe 6 shambani, ukurasa wa 4. Habari hiyo nayo pia imeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo. Sina la zaidi. Jina langu mimi ni Billy Daima. Tukutane tena wakati ujao.